Kwa mchezaji wa timu ya Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda amesemekana kwamba hatacheza katika timu ya Singida Big Stars ni kutokana na kwamba mchezaji huyo amesema kwamba hajamaliziwa malipo yake katika mkataba wake mpya mwaka 2024 mwaka 2025 ambayo ni jumla ya shilingi milioni 60, na kusema kwamba sasa hivi atacheza mpira kabisa na atakaa nje ya soka kabisa mpaka maliziwe hela yake hiyo, na kama watatimiza mahitaji yake hayo, basi mchezaji huyo amesema kwamba ana uwezo kukata nje ya dimba kwa jumla ya miaka 4 kwa sababu ana hela za kutosha kabisa ambazo zitamsaidia yeye kuishi nje ya mpira kwa takriban jumla ya miaka 4. Ikumbuke kwamba mchezaji wa timu ya Simba Sport Club ambaye kwa sasa anacheza katika timu ya Singida Big Stars alihama kutoka timu ya Simba Sport Club, ingawa katika msimu wa pre-season aliondoka na timu ya Simba Sport Club na kwenda nchini Misri, pamoja na katika siku ya Simba Day ambayo Simba Sport Club ina utaratibu kutambulisha wachezaji wake wote. Israel Patrick Mwenda pia naye alitambulishwa katika miongoni mwa wachezaji ambao watatumika na Simba Sport Club katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025, lakini baadaye dakika za mwishoni kabisa ilisemekana kwamba mchezaji huyo ameuzwa kwenda timu ya Singida Big Stars, na baadaye tuliona ukimya mkubwa sana ukitawala katikati yake, na katika dakika za mwishoni kabisa baada ya ligi kuu Tanzania bara kuanza, tumekuja kuona kwamba mchezaji huyo amefunguka na kusema kwamba hajamaliziwa malipo yake milioni 60, hivyo basi hatacheza kabisa katika timu ya Singida Big Stars mpaka hapo ambapo atalipwa hela yake hiyo. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na masakata haya ya wachezaji ambayo yanakuwa yanakumba sana ligi kuu Tanzania bara katika kipindi cha usajili? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa.